Watazamaji, wasikilizaji, leo tuko kwa kina Otoro K. Tumekaa siku mingi tunamuona YouTube, TikTok, WhatsApp, kila mahali tunakutana naye. Lakini leo tumeamua tumtembelee kwao kabisa, Otoro K comedian. Leo tuko hapa na yeye, tutasikia mengi kutoka kwake. Otoro K, mambo?
Niko salama.
Mambo ya maisha iko aje?
Niko salama kabisa.
Na uko fiti?
Niko salama kabisa.
Tumeshukuru kukupata siku ya leo.
Nashukuru pia.
Tumeamua leo tukuje tukutembelee. Uamue kutuelezea kani comedian zako, yani basi sira yako kwa comedy.
Mimi kwanza kabisa naweza
Safari yako kama ya comedy hivi tu usanii wako.
Mimi kwanza kabisa naweza nikasema asante sana kwako kwa sababu mimi naweza sema kwamba kwenye safari yangu ya comedy naweza sema kwamba wewe ndo mwanahabari wa kwanza ambaye umenitembelea mpaka nyumbani. Nakushukuru sana pamoja na timu yako. Safari yangu ya comedy mimi nilianza nikiwa form 3.
Tuseme comedy yangu kama bado uko shule. Ilikuwa tu kwa damu.
Nilikuwa kwa shule form 3. Ilikuwa 2021. So nikawa peke yangu na hiyo wakati sikuwa najua anything about comedy. Na kila wakati mimi nikikaa nilikuwa nafikiria nitafanya nini at least na mimi pia nione na mtu mwenye ako Mombasa, nione na mtu mwenye ako Tanzania. Mostly mimi nilikuwa nafuatilia wasanii kutoka Tanzania.
Kabisa.
Wakina Diamond, wakina Rayvanny, makomedy wakina Kingwendu. So pia mimi nilikuwa nahisi hiyo kitu, nitafanya nini na at least mimi hata nikiona tu hata na watu tano, lakini wasikuwe ni watu wa around. Unajua most of the comedian ama wasanii wanaimba lakini hawana ile support ya ku So mimi nilikuwa nafikiria nitafanya nini.
Kufika mbali.
So ndo kuna huyu jamaa anaitwa MC Tonde.
MC Tonde Busia, huyo ni
Anafanya comedy na ni huyo ndo mentor wangu. So kuna video zake, kuna nini video alikuwa anatoa hapa alafu anaweka namba yake ya WhatsApp hapo. So kuna siku moja mimi nilijaribu kumpigia lakini yeye alikuwa mkali sana. So mimi hiyo kitu ikanisumbua kidogo. So nikaanza kuwa
Ulikuwa unampigia ku ujoin na yeye ama unampigia?
Nilikuwa nampigia simu ili at least anipatie nafasi pia mimi nifanye comedy na yeye. Lakini hiyo wakati sikuwa nimefanya comedy yoyote. So akaanza kunijibu vibaya. Kuna picha nilikuwa namtumia video na record vitu, lakini kuna siku akanitumia video nini message akaniambia stop sending me your pic, not interested. So hiyo kitu ikanisumbua sana, ikanisumbua sana. So ikafika wakati nikapatana na huyu jamaa anaitwa MC Voke. So kwa bahati mzuri venye nilipatana na yeye, hiyo siku nilipatana na yeye, next day ilikuwa ni birthday ya MC Tonde. So tukaenda huko kwa birthday ya MC Tonde. So baada ya kwenda huko ndo tukaanza kuongea ongea hivi, tukaongea ongea hivi. Ndo sasa akaona niko serious, akaniambia twende Busia tufanye nini? Tukutane, then tuandikishane. Then nikaenda huko, akaniandikisha, then nikaanza kufanya na nani? Na Nikaanza kufanya sasa na Tonde ndani ya Angel Production.
Tonde.
Tukawa huko watu wengi. Lakini baada ya muda kidogo nilikuja nikaona kuna expenses ambazo mimi naenda, kwa sababu kutoka huku mpaka huko Funyula ni shilingi 500. Kwa hiyo sasa ikawa sasa ukitaka shooting juu ilikuwa ni kila Friday. So ukitaka kwenda shooting sasa na ujue kwamba bado mimi ni mwanafunzi. So ikawa kupata shilingi 500 hiyo kwenda kila Friday na tena bado shule unahitajika, nikaona ni expensive. So nikapata majamaa wananishauri nifungue channel yangu, na hivyo kweli ndo nikafungua channel, nikaanza kufanya video zangu nikipost huko, na ndio hivyo ndio imeenda mpaka sasa hivi. Sasa nimeanza at least kujulikana, watu wanajua ni Otoro K nafanya comedy. Yeah.
Hapo nimeshukuru sana. Sasa kwa hizi comedy yako, changamoto gani unapitia kwa usanii wako? Kwa sababu nakuona ni wewe mtu umeanza umejulikana. Ni mtu umejulikana kabisa hapa Busia, wapi, Nairobi, Mombasa, unaonekana Tanzania, Uganda.
Nashukuru.
Unaonekana.
Sasa changamoto ambazo mimi napitia kama comedian, na naweza sema kama upcoming comedian kwa sababu mimi sijajulikana vile na inahitajika, mimi ni upcoming. Zile changamoto ambazo mimi napitia kama upcoming, unajua hapa kwa village yetu mimi ndo ni kama ni mtu nimeleta comedy hapa. So hakuna mtu anaelewa mambo na kuhusu comedy. So unapata mtu ukimwambia kuja tufanye comedy anakuuliza utamlipa pesa ngapi, wakati bado YouTube haijaanza kukulipa. So inakupatia wakati mgumu kupata watu ambao unaweza fanya nao.
Comedy. Yaani kupata tu mtu mwenye amejitolea ambaye anataka kufanya comedy ni ngumu. So ukipata msichana, kwanza kabisa mimi ni bado ni kijana. So ukienda kwa msichana kukumconvince eti nataka tufanye na wewe comedy, yeye akili yake anafikiria kwamba unafanya nini?
Unataka kumkatia.
Unamtaka, ya. So inanipatia wakati mgumu. So kuna saa hivi vile niko hivi, nimepata majamaa, kuna wajamaa wawili nimepata wako serious, wanafanya comedy vizuri, na kuna pia msichana amejitolea pia anafanya comedy vizuri. Na mimi nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu wanajitolea, tunajisupport sisi wenyewe. Hakuna pesa nawalipa, lakini ni watu wamejitolea, wanaacha kazi zao, wanafanya nini?
Wanakuja kucheza comedy.
Wanakuja tunafanya comedy. Yeah.
Sasa tuseme kama upande wa kuwalipa bado hujaanza kuwalipa?
Kusema kweli hata mimi YouTube bado haijaanza kunilipa. Kwa hiyo ni watu tu wamejitolea,
Upendo wao, yani talent pia najisikia.
Wanajisikia kufanya comedy.
Hapo ni vizuri. Ni sasa Otoro K. Hapa ndio nyumbani kabisa ama unajua nilikuwa nafikiri kama wewe mtu umelelewa kwa maisha tajiri sana.
Hapana.
Kufika hapa nikapata nyumba iko tofauti ndio inakuonanga pale.
Sasa mimi nataka kuambia mafans wangu.
Waambie wanakuona, wanakuona.
Mimi na act na hapo mahali huwa na act. Hapo ndo kwetu, hapo ndo nyumbani. Yaani hiyo ndo kwetu tu kabisa. Siwezi nikaficha pengine hii ndo nyumbani.
Hapa ndio unaweka kichwa yako, unaweka maisha yako.
Hapa ndo hii ndo malazi yangu mimi nalalia, hii ndo kiti yangu, hii ndo nyumba yangu. Nyumba yangu yani ni hapa. Huku ndo kwetu, yani huku ndo nyumbani. I feel very proud kusema hapa ndo nyumbani. Unajua tuko na wasanii, anaanza kufanya usanii, anaenda Nairobi, anarendisha nyumba, anaficha uchi wa nyumbani kwao. Lakini mimi I'm very proud kusema kwamba hapa ndo nyumbani, na mimi niko na furaha sana kwa sababu I know myself kwamba hii comedy vile nimetia bidii, one day it will change my life situation.
Hapo nao umesema ukweli.
Yeah.
Sasa kitu ningependa kukuuliza. Venye unakaanga ukifikiria msanii mgani mwenye unatamanika hapa Kenya kufanya naye, kama ni umepata bahati amesema kuja tufanye club ama tuchape pamoja comedy?
Asante sana kwa hiyo swali. Hapa Kenya mimi Mimi ni msanii wa Kenya.
Ni msanii.
Hapa Kenya napenda msanii anaitwa Eric Omondi the comedian. He's the president of comedy. Na hiyo tu ndio ukweli kwa sababu he is an international comedian.
Eric Omondi.
Na ile kitu inafanya napenda Eric Omondi sana, he is an international comedian, he is the richest comedian in Kenya. But bado ako na ile moyo wa kusaidia wananchi wa kawaida. Ako na moyo wa kusaidia wale mafans wake ambao wanamfuatilia YouTube. Sio kama hawa wasanii wengine wakisha trend, wakisha kuwa celebrity, wakiwa na pesa, wanaenda wanarentisha maisha Nairobi, wanafanya nini? Wanakula maisha wao na familia ya kitu kama hiyo.
Wanasahau hata watu wa nyumbani.
But mimi napenda Eric Omondi because he is concerning about these normal human beings. The right of these normal human beings. Yani hiyo ndio kitu inafanya nampenda sana. Alafu tukienda Tanzania, napenda sana mtu anaitwa, yani sisi, mimi namuelewa kama mwendawazimu, anaitwa Steve Mweusi. Tukitoka kwa Steve Mweusi tunaenda kwa Clam Vevo. Tuko na jamaa anaitwa Clam Vevo. He is very creativity, the comedian from Tanzania.
Comedian.
Na napenda pia mtu anaitwa Kicheche. Mwendawazimu kabisa. Yani bundle zangu zote kwa simu zinaishia kwa Kicheche, Steve Mweusi na Clam Vevo. Napenda hawa jamaa sana.
Unajisikiaje siku moja wenye unasema tunawapenda umekutana nao live?
Yani hiyo ndio itakuwa baadhi ya ndoto zangu kwa sababu ndoto zangu hiyo pia iko. Kwa hiyo nikikutana nao nitashukuru Mungu sana kwa sababu itakuwa tayari nisha fulfill my first among my dreams.
Okay.
Yeah, mimi yani nitafurahi sana, nitaanguka chini, sijui hata sijui naweza sema aje.
Otoro sijali. Siku moja utawahi kutana nao live. Kama sisi wanahabari tunatembea dunia mzima, tunaweza connect ama nini.
Na, yani napenda sana. Ndio.
Siku moja unaweza kutana hata Eric Omondi ama wasanii wako wenye unasema TZ hao.
Yani nitashukuru sana.
Alafu kitu ningetaka kuuliza, umeoa, uko kwa mahusiano ya mapenzi, uko na watoto, uko aje hapo? Unajua wengi wanakuona bado angetafuta, unajua ni handsome handsome boys, anaweza sema aka boy kakue kangu. Eh?
Kusema ukweli, jambo la mahusiano, naomba tafadhali tuliruke kwa sababu ya heshima ya babangu na mamangu, naomba tafadhali tusilizungumzie sana. Lakini ile kitu naweza tu kukuambia
Kidogo tu, kidogo tu.
Mimi na okay. Mimi niko na mtoto na sio kwamba nimeoa, na hiyo inaeleweka.
Uko na mtoto lakini hujaoa.
Ya, niko na mtoto lakini sijaoa na it is Ni kijana, it is understandable.
Kijana msichana?
So lakini hilo swala la mahusiano, mimi bado ni mtoto mdogo na 21 years bwana.
Najua mwanaume Na naelewa, lakini sasa mama huyo mtoto mliachana, alikufa ama?
Sio kwamba tuliachana, ni kwa sababu tu ya shughuli ya hapa na pale, kwa sababu ya sababu zisizowezekana kuepukana.
Lakini usema ati oh,
Kiswahili.
Na kwa majaliwa yenye Mwenyezi Mungu naweza nikamuoa na pengine nisimuoe. Kwa hiyo mimi upande wangu sijajua, lakini ukweli ni kwamba sijaoa na niko na mtoto, yeah.
Sawa. Hapo ni vizuri.
Sasa kama mwenye hakuwa anajua mimi niko na mtoto, I have a baby na niko na msichana, mtoto mvulana, yeah, that's the fact. Yeah.
Ah, girlfriend kama tofauti na huyo mama mtoto.
Naomba tafadhali kwa heshima ya mama mkwe ambaye ni mama ya huyo msichana ambaye ako na mtoto wangu na heshima ya baba yangu na mama yangu, naomba tafadhali hilo swala tusilizungumzie, tutalizungumzia siku ingine ukirudi.
Hata tena umenihepa hapo, lakini kitu nasema tunashukuru sana kutupea nafasi yako kuongea na wewe.
Yeah.
Tukapatana tukakaa hapo kwa nyumba yako tukakuelewa mengi venye tuko hivi.
Sasa
Mtu angetaka kukusaidia venye tuko hivi, kitu gani ungetamani akusaidie ndani ya komedi zako?
Mimi ile kitu naweza sema ni kwamba mtu kama amejitolea kunisaidia mimi kuhusiana na comedy, ile changamoto ambayo mimi naifeel sana, kusema ukweli, mimi sina kamera, sina kamera.
Kamera.
Hiyo ndo jambo ambalo linanisumbua sana, kamera.
Hisi.
And it is very expensive, ambayo sisi kama upcoming comedian hata tujisanye na hao watu tunafanya nao hatuwezi kufanya nini, kupurchase kamera. So kama mtu yote anaweza jitolea, ako tayari kunisaidia, yani kamera hiyo tu.
Kamera. Kukusaidia. Kamera.
Then kama ako ni mtu pengine niseme kama sasa sponsor, unajua sponsor ni mtu anakusaidia alafu anazidi kufanya nini, kukusaidia, si mtu tu kitu kama hiyo.
Kukuinua, kukutafutia soko.
So after nimepata kamera, ule mtu wa kuni market anitafutilie mtu kama comedian mkubwa mwenye anajulikana, tufanye na yeye collab, anipeleke kwa ma radio station kubwa kubwa kama Citizen, Mulembe FM, Radio Maisha, Radio Milele, Radio Jambo, nihojiwe huko, at least pia mimi nijulikane wapi. So hiyo nitashukuru sana. Kwanza hiyo ni zile support ambazo nazitaka saa hii, tuseme kama mtu amejitolea kunisaidia, hizo ndo support mbili ambazo ningeitamani sana mtu anifanye nini, anisupport.
Alafu kitu ingine ningekuuliza, ungependa kuambia waziri wako kama magavana, makurembeze zako hapa Kenya, rais, unajua hata rais wetu sasa ni chief wa Makasola, ungetamani kuambia nini basi?
Ile kitu mimi ningetamani kuambia kama kuna mheshimiwa yeyote ambaye ananisikia, and this I want to talk it as a general comedian in Kenya. You know, most of the politicians wanasema kwamba we want to support talent, but when they are talking about talent, they are only concerning about football.
Comedian,
Usanii wa kuimba, kucheza, sijui kuninia, they are not concerning about them.
drama,
Unaona? They are only concerning about football talents. So unapata sisi wasanii wa comedy tunapata kwamba tuko na ile wakati mgumu wa kufanya nini? Kujisupport. Unapata mheshimiwa kama MCA akitafuta kura anasema I will support the talents of youth. Unaona? Lakini after amepita unaona anaanza kufanya zile vitu zinaitanga tournaments. Eh? Tournament, it's not supporting the talent, kwa sababu after tournament mtagawana shilingi 200 200 200 200, alafu napata hao vijana wenye walikuwa wanacheza talent nini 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 hiyo tournament, they are surrounding within the village. Hakuna kitu, hakuna mahali wameenda. But I want to tell them kwamba kama umesema unataka kusupport talent, talents are many. We clarify talents in many ways. Unaweza kuwa na talent ya kucheza mpira, kuimba, kudance, vitu kama hizo.
kudansi.
So tafadhali naomba mheshimiwa wangu, tukianza na mheshimiwa wangu Zaktek.
Wewe ni MCA.
Zaktek huyo ni MCA wangu wa hapa Marachi North Ward. Nikitoka hapo naenda kwa MP wangu anaitwa Joseph Mayero Yula. Huyo ni MP wa Butula Sub County, si ndio? Nampenda sana kwa sababu kazi ambayo anafanya. Niko na imani kwamba na huyo MP siku moja atanisikia kilio yangu, kwa sababu nimejaribu kumwendea kwa njia mingi mingi, lakini hatujaipatana. One day I will meet him na nitamwambia shida zangu na najua atanisaidia. Alafu tukitoka hapo naenda kwa direct kwa gavana wangu Dr. Paul Nyongesa Otuoma.
Otuoma. Aha.
Huyo ni gavana ambaye mimi kusema kweli nilimchagua kama niko na ile uhakika kwamba atasaidia talent kutoka Busia. Tuko na comedian, tuko na wasanii hapa Busia, lakini kusema ukweli we don't have any artist from Busia who is trending national. Na ni kwa sababu ya uongozi ambayo tumekuwa nao, they are only supporting footballers, and ukiona footballers they are not doing anything. They are just playing football for entertainment, just for jokes, hivyo tu, alafu inaisha hivyo. But when you concern about this artist, one day, one time they will bring you somewhere, they will sing you somewhere, they will do comedy concerning you some one day.
Okay.
Kwa Kuna siku watafanya comedy ambayo at least itakuguza. But when you are supporting, I'm not against football, but it's good, they have talent, but the problem is they are only concerning about them. So sisi wasanii wa comedy na wasanii wa kuimba tunapata wakati mgumu wa kufanya nini? Kupata hiyo comedy.
Yes.
So mimi nakuamini sana Dr. Paul Nyongesa Otuoma, governor wa Busia. Mimi ni comedian wako kutoka Kanjala Village. I think unajua Kanjala, Butula sub county. I'm here doing comedy. One day nitakufikia na nitakueleza shida zangu.
Yes.
Nakuheshimu sana mheshimiwa.
Anakuona.
Eh.
Angalia kamera.
Haya.
Wa kamera muangalishe huku vizuri.
So tukienda kwa president, mimi siwezi mlaumu kwa sababu najua president nchi ni kubwa na mambo pia ni mingi.
Mambo ni mingi ya kufanya.
So mimi ile kitu naweza mshukuru ni kwa sababu ile kazi ambayo anafanya, ameunganisha wananchi pamoja na wasanii pia, na naona wanapata support kutoka kwake. Pesa za wasanii zinatoka, lakini sasa ile shida ni viongozi ambao wametuwekea ati ni viongozi wa wasanii. Wanafanya nini? Wako na ile corruption. So wasanii wadogo wadogo huku wanalalamika kwamba hatupati support, kumbe support inafanya nini? So I salute you, the President of Kenya, Dr.
Zinafinywa.
William Samoei Ruto, nakupenda sana na Mungu akubariki.
Chief wa mahaswala.
Ya, huyo ni chifu wa mahasala. Mimi huyo siwezi ongea na yeye, siwezi ongea kuhusu mingi ati pengine I respect you mheshimiwa.
Okay.
Yeah, so yeah.
Okay, Otoro. Umeongea nikakusikiliza, nikakuelewa, mafani wako wamekusikia, tunafanya nao comedy wamekusikia, kila najua dunia mzima imekusikia. Kitu gani ningetaka nikuulize kwa maisha yako wewe mwenyewe venye unaishi hapa nyumbani? Kitu gani unaona inakuchoma ama ungetamani kutoka hapa nyumbani uende uishi mahali tofauti na hapa nyumbani, ama unaona tu maisha hapa ni pazuri uishi tu hapa nyumbani?
Hapana, mimi kwanza niko comfortable. Mimi nikiwa hapa nyumbani niko comfort. I'm very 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 100 plus 2 comfortable.
Unataka tuende naye tuishi naye town?
Ah ah. Mimi unaona, mimi nikiwa hapa nyumbani kwanza napata nafasi mzuri ya kufanya comedy.
Twende twende Busia.
Kwanza napata wakati mzuri, mazingira iko sawa. Yaani hauna ule mtu wa kusumbuliwa. Town utasimamisha hapo kamera wasema we we we. Unaona huku nyumbani unaweza kufanya comedy anyway. So mimi napenda nyumbani.
Okay.
In short napenda tu nyumbani kabisa. So nashukuru sana kwa kunihoji na siku ingine tukipata muda, ukipata muda naomba tafadhali unitembelee.
Nitakutembelea, hata nitakuja nijue fazila yako.
Nashukuru sana.
Najua naonango na kuona vichechecheche hapo na watu wengine.
Eh, eh.
Nataka yote pia nikuje nikutane kwa nao.
Nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Eh?
Mungu akubariki, usalamie watu wako, timu yako.
Nitawagotea kabisa.
Asante sana.
Alafu pia shikilia hapo, usiache, usikonde, ng'ang'ana.
Eh. Asante. Asante. Asante.
Asante sana Otoro.
Haya.